Naam, huwa gani mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, ya kwangu matumaini ya kwamba jambo bora, afya njema. Karibu sana katika kipindi cha Medani za Siasa, na niseme heri ya mwaka mpya mtazamaji. Tukiwa bado tungali katika mwezi huu wa Januari, mwezi bado ni mbichi, tosha kusema kwamba heri ya mwaka mpya, na nimefurahi zaidi kuwa pamoja nawe katika mwaka huu 2024. Safari hii kama ambavyo tulianza 2023 tukamaliza, na sasa tumeanza tena 2024, na sasa tumekuja kwa kishindo na tumekuja kwa nguvu zaidi kubwa zaidi, tuhakikisha kwamba tunakupa na tunaketi hapa na wanasiasa, wachanganuzi wa masuala mbalimbali za kisiasa, viongozi wa serikali pale panapobidi, tukijadili kwa kina mambo wa kadha wa kadha yanayohusu taifa letu. Na leo tumepata fursa ya kuketi na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu Mobhare Matinyi ndiye ambaye tumepata fursa ya kuketi naye hapa. Unao fursa ya kuweza kuchangia matangazo haya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Twitter Chief Odemba, Instagram Chief Odemba TZ, bila kusahau medani za siasa. Hashtag ni medani za siasa Matinyi ndio hashtag ambayo tunatumia. Langu jina ni Chief Odemba. Tafadhali ambatana pamoja nasi mpaka pale tutakapotamatisha. Ndugu yangu Matinyi, habari za wakati huu?
Ni nzuri kabisa. Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya pia ndugu yangu. Sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 inampa mamlaka mkurugenzi wa idara ya habari maelezo mamlaka ya kufungia chombo cha habari, lakini wakati huo huo mkurugenzi wa habari ndiye msikilizaji na ndiye mtoa hukumu. Wadau mbalimbali wamekuwa wakipingana na wameilalamikia sheria hii kwamba ni sheria kandamizi ambayo haitoi uhuru kwa waandishi wa habari, lakini vile vile kwa wamiliki wa vyombo vya habari. Je, hauoni kwamba kuna haja ya kufanyia marekebisho sheria hii?
Tuna sheria ambayo wadau ni sehemu ya sheria hiyo, kwa maana ya kwamba walitoa mchango wa maoni yao na serikali yetu iliwasikia, na hata ilipopitisha sheria mwaka 2016 bado ilikuja ikakaa tena ikawasikiza wadau na hatimaye ikafanya marekebisho. Kimsingi hii sheria inatoa nafasi ya kipekee ambayo haikuwepo mwanzoni ya wanahabari kuwa na chombo ambacho si mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ambaye ndiye msajili wa vyombo vya habari kwa maana ya magazeti, kuweza kusikilizwa wanapokuwa wana matatizo yao, wanapokuwa wana jambo ambalo limegongana katika taaluma pamoja na wasomaji wao. Kwa hiyo tutakuja kuwa na baraza huru la habari, lakini lina hatua za kufikia hapo. Tunaanza kwanza kuwa na bodi ya ithibati na sasa tuko katika mchakato wa mwisho ambapo tumeshapokea hata mapendekezo ya nani.
Lakini wewe kama mkurugenzi unaona kwamba sheria hii ni kandamizi kama ambavyo wadau walivyosema?
Ndio. Hapana, sheria si kandamizi kwa sababu itawapa wadau nafasi ya kujipima wenyewe, kujihukumu wenyewe, na pale ambapo mkurugenzi ambaye kisheria ndiye msajili wa magazeti anapotekeleza majukumu yake, anatekeleza kama mdhibiti, kama walivyowadhibiti katika sekta zingine, iwe sekta ya madawa, sekta ya chakula, usafirishaji. Mdhibiti ana mamlaka kisheria ya kuchukua hatua iwapo kuna tatizo limetokea.
Wewe mtu mmoja ndiye unayekuwa msikilizaji wa malalamiko ya wadau wa habari, na wewe vile vile ndiye unayetoa hukumu. Huoni kama hii inakupa nafasi ya kutoa upendeleo mahala unapotaka wewe?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo kwa sababu tunafuata sheria na tunampa mlalamikaji nafasi ya kujitetea, lakini baada ya hapo ana nafasi zaidi ya kama
Kumekuwepo na malalamiko ya mara kwa mara kwa wadau mbalimbali wa habari, vile vile kwa vyombo vya habari kuhusu kuminywa kwa uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini?
Inawezekana yalikuwepo wakati fulani, lakini hivi sasa hayapo. Utakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuwa amechukua hatamu za uongozi aliruhusu vyombo vilivyokuwa vimefungiwa vifunguliwe. Kulikuwa na vyombo vya mitandaoni na magazeti mengine yakafunguliwa. Ilikuwa ni ishara kwamba anataka kuhakikisha nchi hii inakuwa ina uhuru wa habari na hakuna.
Je, vyombo hivi vya habari vilivyofungiwa ambavyo unasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan aliruhusu zifunguliwe, unaamini ya kwamba zilifungiwa kwa makosa, kimakosa?
Vilifungiwa kwa mujibu wa sheria. Zile sheria jinsi zilivyo, wakati mwingine zinatoa nafasi ya mdhibiti kuamua. Anaweza kuamua kuchukua hatua kali au kuchukua hatua iliyopoa kidogo. Kwa hiyo kutokana na hali ilivyokuwa vile na mazingira ya wakati ule, msajili ambaye alikuwa ni mkurugenzi alichukua hatua ambayo aliona inastahili kwa wakati ule. Lakini zuri tu ni tunakwenda wapi sasa?
Vyombo vya habari vingi vilivyozuiliwa ama vilivyofungiwa ni vile vyombo ambavyo vilionekana kukinzana na serikali ama kuandika vile ambavyo huenda haikuwafurahisha serikali.
Ndio.
Kwa nini?
Vyombo vingi viliandika habari zinazoipinga serikali au vinavyoikosoa serikali. Shida ilikuja tu pale aliyeandika ameandika kitu cha kweli, kina ushahidi na ametumia kanuni za taaluma, au ameandika kwa hasira na mhemko. Shida ilikuwa inakuja hapo. Kwa hiyo mtu anapopimwa akakuta ametoka nje ya mstari, ameandika kitu ambacho hakikufuata maadili ya uandishi wa habari, ndipo alikuwa anachukuliwa hatua. Lakini wakosoaji wapo na walikuwa wanaipinga serikali wapo.
Vyombo hivi mlivyovifungia kwa muda mrefu, hasa kwa wakati wa awamu ya hayati John Pombe Joseph Magufuli, ilipoteza ajira nyingi kwa vijana wa Tanzania ambao waliajiriwa katika vyombo hivyo vya habari. Je, mlipowafungulia mliwalipa fidia ya kuwafungia kwa muda wote huo?
Sheria haielekezi hivyo, lakini utafahamu kwamba katika vyombo vya habari havina waajiriwa wengi. Hata kama tungeamua kuzungumza kibinadamu sasa, vina waandishi wengi ambao hawana mikataba, hawana ajira, na serikali inataka kuliangalia hilo jambo. Serikali inataka kuonyesha nia yake ya kusaidia sekta ya habari na wanahabari kama watumishi wa sekta hiyo. Kwa hiyo hivi sasa tuna kamati ya kufanya tathmini ya hali ya uchumi wa vyombo pamoja na waandishi ili kuona tutasaidiaje, kwa sababu wengi hawana mikataba na malipo ni madogo. Kwa hiyo kiukweli, ingawa tunaweza kuzungumza kinadharia kwamba kuna watu wengi walioathirika, lakini haikuwa hivyo. Na hasa ukijua kwamba hii ni sekta moja ambayo iko huru, mtu anaweza kuhama kwenda chombo kingine, likifungwa gazeti lake anaweza kwenda chombo kingine akafanya, akaandika kama mwandishi wa kujitegemea. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha iwapo kulikuwa na watu ambao walishindwa kabisa kupata nafasi ya kupata kitu cha kufanya kama mwandishi, na naamini wapo, lakini kubwa ni kwamba sasa tumetoka hapo, vyombo vyao vimefunguliwa, na sio tu kufunguliwa, serikali sasa inajaribu kuangalia inawezaje kusaidia vyombo hivi viwe na uchumi ambao ni madhubuti.
Unaamini ya kwamba vyombo vya habari ni muhimili muhimu katika kujenga taifa?
Ndio, vyombo vya habari ni mhimili muhimu sana, na wapo wanaosema kwamba ni nguzo ya nne, wakisema kwamba nguzo zingine ya uraisi au ya utawala, yani executive, alafu bunge na mahakama, ambazo ndizo nguzo zinazotambulika kikatiba katika nchi yetu na nchi zingine pia. Lakini kuna msemo unaosema vyombo vya habari ni nguzo ya nne. Kisheria haiko hivyo, lakini inajaribu kuonyesha umuhimu.
Ikiwa unaamini ya kwamba vyombo vya habari ni nguzo ya nne na ni muhimili muhimu kabisa katika ujenzi wa taifa, vyombo vya habari vya Tanzania vimekuwa vikikumbwa na ukata mkubwa kwa maana ya uchumi wao kudorora, lakini vile vile waandishi wenyewe wa habari wana hali mbaya kiuchumi. Serikali mnafanya jitihada gani ya kuhakikisha kwamba mnaimarisha uchumi wa vyombo vya habari na uchumi wa waandishi wa habari, hasa ukizingatia kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikibaguliwa wazi kabisa katika kupeleka matangazo kutoka serikalini?
Kwanza itakumbukwa kwamba wakati fulani Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa agizo kwamba vyombo vya serikali, mathalani halmashauri au taasisi za serikali ambazo zinadaiwa madeni na vyombo vya habari ziweke utaratibu wa kulipa madeni hayo. Lengo ilikuwa kukomboa hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Mwezi wa tatu mwaka huu uliopita, waziri mwenye dhamana ya kuangalia vyombo vya habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye aliunda kamati ya wanahabari wenyewe ikitumia wataalamu wenyewe wa sekta hiyo ili kuangalia hali ya uchumi ya vyombo hivi na kutoa mapendekezo kwa serikali kwamba nini kifanyike ili kuvikomboa vyombo hivi. Na sababu kubwa ya vyombo kuingia katika matatizo haya, moja, Hivi karibuni tulikuwa na tatizo la Uviko 19 lilitikisa vyombo vya habari si Tanzania tu, duniani kote. Kuna nchi zilizoendelea kama Australia na New Zealand magazeti yalifungwa. Lakini pia katika miaka, niseme katika miongo miwili iliyopita, dunia imekuwa ikipita katika mabadiliko makubwa ya teknolojia. Yametuletea internet, na internet imekuwa na athari kubwa katika vyombo vya habari. Imesaidia habari zinafika haraka, imeongeza wananchi nao wanachangia katika kuandika, lakini pia imeviumiza vyombo kwa sababu sasa hivi mauzo ya magazeti yameshuka kwa sababu watu wana uwezo wa kupata habari kwa njia za kutumia mitandao. Kwa hiyo imekuwa ni athari moja. Magazeti yamekuwa yakishuka mauzo mwaka hadi mwaka, mwezi hadi mwaka, siku, mwezi hadi mwezi na siku hadi siku. Si kwa Tanzania tu, duniani kote.
Uhuru wa vyombo vya habari vile vile vya mitandaoni ama uhuru wa utumiaji wa mitandao ya kijamii hapa nchini vile vile imekuwa ikiminywa kwa kiwango kikubwa, na mara kadhaa tumeshuhudia waziri mwenye dhamana akitoa vitisho kwa watumiaji wa mitandao hii. Hii ndiyo msimamo wa serikali.
Msimamo wa serikali ni kwamba Watanzania tuendelee kutumia mitandao, lakini tuitumie huku tukiwa tunaheshimu sheria za nchi, tunaheshimu kwamba watu wana faragha yao, tunaheshimu utu, tunajali pia kwamba tunachokiandika, tunachokisema mitandaoni ni kitu cha kweli, ili kuepuka kuumiza watu ambao hawana hatia. Mtu anaamua tu kumwandika mtu vibaya au kampuni au taasisi yake. Kinachosisitizwa hapa ni kuheshimu maadili. Sasa tunapokuwa na wananchi ambao hawajui maadili ya uandishi wa habari, hawajui habari inatafutwaje na uthibitisho unakujaje, wanaingia kwenye kuandika, unaita uandishi wa habari wa raia. Wanapoingia hapo kuna madhara mengi yanatokea, na ndicho serikali imekuwa ikikumbusha kwamba ni vema Watanzania tukaheshimu hivyo vitu wakati tunapoingia kwenye mitandao.
Lakini namna ambavyo waziri mwenye dhamana, waziri wa habari, anavyotoa matamko ya kuzuia hayo, wengi wamekuwa wakiona kwamba si busara vile anavyojibu. Wewe kama msemaji wa serikali, lakini vile vile mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, umekuwa ukiridhishwa na majibu ambayo yamekuwa yakitolewa na waziri wa habari, ama umekuwa ukiridhishwa na namna ambavyo waziri mwenye dhamana anavyotoa makatazo kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii?
Waziri mwenye dhamana ya kusimamia vyombo vya habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amekuwa akitoa maelekezo hayo, akitahadharisha Watanzania kila linapokuwa limetokea jambo ambalo halikubaliki la ama watu kuandika taarifa ambazo ni za uongo na kuzisambaza, kushambulia taasisi, mtu binafsi au serikali. Kimsingi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba sekta ya habari haigeuki kuwa sekta ya kuleta matatizo katika nchi yetu.
Amekuwa akizuia matusi mtandaoni kama ambavyo amekuwa akisema, lakini watu vile vile wamekuwa wakirifaa kwake kwamba yeye naye ni miongoni ama ni muumini wa matusi mtandaoni.
Hapana, yeye si muumini, bali yeye ni waziri.
Kuna tweet zake ambazo vile vile zimeonekana ikionyesha lugha za matusi ambazo alizitoa wakati wa nyuma hapo, ambazo wengi wamekuwa wakirifaa tweet hizo kama na yeye vile vile ni muumini wa tweet za matusi katika mitandao ya kijamii.
Wakati mwingine inategemea mtu anavyotafsiri ujumbe ulioandikwa.
Je, yeye anatafsiri vipi ujumbe ambao unaandikwa na watumiaji wengine?
Tafsiri moja muhimu sana ambayo waziri anaizingatia ni watu kuandika ukweli, kwamba unapoandika jambo uwe unasifia au unakosoa, hakikisha unaandika ukiwa na taarifa madhubuti na unaandika kwa ukweli. Swala kwamba mtu anaweza akatoa maoni au sentensi kwa hisia kali ni jambo jingine, lakini awe amezingatia ukweli.
Taasisi nyingi za serikali zimekuwa hazitoi ushirikiano kwa vyombo vya habari. Waandishi wa habari wamekuwa wakilalamika kutopata usaidizi wa karibu, namna bora ya kuweza kupata taarifa kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali. Hawatoi ushirikiano kwa vyombo vya habari. Kwa nini?
Hili jambo limekuwepo nchini kwa muda mrefu na pengine limeongezeka baada ya nchi yetu kuingia katika uhuru wa vyombo vya habari, ambapo sasa vyombo binafsi viliingia nchini. Hii ilikuwa miaka ya mwanzoni ya 90. Na katika kipindi hicho kilicho Ilionekana ni kwamba vyombo vya habari vimekuja kushambulia na kuwabana viongozi na watendaji wa serikali pamoja na ofisi zao. Kwa hiyo ilijengeka hofu katika kipindi hicho, na wakati huo hatukuwa na vyuo vingi vya uandishi wa habari, hatukuwa na waandishi wengi waliokuwa wamepata mafunzo, kwa hiyo hawakuwa wakifuata maadili. Nchi yetu ilikuwa inapitia katika mabadiliko ya kisiasa, ya kiuchumi, na yakahusisha sekta ya habari, na hili likatoa picha ambayo, taswira ambayo pengine mpaka leo inaweza kuwa inatugharimu, kwamba mwandishi wa habari akitokea unaweza ukawa ndio siku umekutana na tatizo, labda tu kama ni mwandishi wa habari wa chombo cha serikali na ni mtumishi wa serikali au ni wa chombo binafsi, lakini mmeshajenga kuaminiana. Hiyo moja. Lakini la pili, kwa historia yetu ina kitu ilituletea. Lakini la pili ni ukweli kwamba kuna wakati waandishi wa habari wa ndani na wa nje wanapomhoji au wanapochukua taarifa kutoka kwa mtendaji wa serikali, wanapokwenda kuiripoti wanakosea. Sasa wanakosea kwa bahati mbaya, kwa utaalamu mdogo, kwa makusudi, inakuwa ni mjadala mwingine. Lakini asubuhi mtu anaamka au jioni anakwenda kukaa kusikiliza na kuta alichokisema kimepindwa au kimetolewa nusu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawafanya watendaji wa serikali wakati mwingine wasite.
Kama mlezi wa uandishi wa habari hapa nchini, kama mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, ni changamoto zipi ambazo unaona zikiwakumba waandishi wa habari wa nchi hii ambayo hata nawe ukitazama unaona bado serikali haijaweka mkazo na serikali inapaswa itilie nguvu ili kuokoa kizazi hiki cha waandishi wa habari wa sasa?
Kuna maeneo mawili. Moja ni mafunzo yanayoweza kuwafanya waandishi wa habari wawe na ubora unaostahili, ubora unaoweza kuwapa nafasi ya kushindana hata katika soko la kimataifa, ubora unaoweza kuwafanya waweze kufanya kazi katika dunia ya leo ambayo imebadilika sana. Kwa hiyo bado tunahitaji kuongeza kitu fulani katika vyuo vyetu vya uandishi wa habari, viache kufundisha kimazoea sana, na vingine vimeshaanza kujifunza namna ya kubadilisha mitaala yake ili hatimaye itoe waandishi wa habari ambao wanaendana na dunia ya sasa. Kutakuwa na umuhimu sana pia wa kuangalia ni wanafunzi gani wanajiunga na vyuo hivi. Kama watajiunga wanafunzi wenye ubora mdogo, hata vyuo vikijitahidi namna gani vinaweza vikashindwa kutoa mwandishi wa habari mwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo ipo haja pia ya kuangalia ubora wa watu wanaojiunga na vyuo hivi. Lakini jambo jingine ambalo linagusa sekta ya habari na kuiathiri ni nguvu za sekta ya habari kiuchumi. Nchi yetu haijawa na mitaji mikubwa ya kuweza kusaidia vyombo vya habari viweze kujitegemea na viweze kuendesha shughuli zake kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo hili ni tatizo mojawapo, na nadhani kama nilivyodokeza awali, tumeanza sasa tusikie waandishi wa habari kwenye kamati yao wenyewe wanapendekeza nini, alafu serikali inaweza ikapiga hatua hapo. Yapo mambo ambayo serikali inaweza ikayaangalia, mathalani unapokuja kuanzisha chombo cha habari katika nchi yetu unaweza kumiliki asilimia 49. Yaani mzawa hatakiwi kuwa na pungufu ya asilimia 51. Sasa vyombo vya habari vinataka uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo akitokea mwekezaji wa nje mwenye uwezo wa asilimia 49 na akasema Mtanzania awe na 51, tunaweza tukapata ugumu sana kumpata Mtanzania mwenye uwezo huo. Kwa hiyo kitakachoishia ni kwamba mwekezaji yule ambaye angekuja kuwekeza katika uchumi wetu na katika sekta yetu anaweza akashindwa kuwekeza hapa nchini. Je, serikali inaweza kuliangalia hilo na ikaliwekea kanuni ili hata kama mwekezaji wa nje akiwa na asilimia kubwa asitumie asilimia kubwa hiyo kinyume na maslahi ya nchi yetu.
Tafadhali shikilia hiyo nukta, msemaji, narejea kwako. Mtazamaji, kama ndo kwanza ujiunga pamoja nasi kipindi hewani Medani za Siasa Star TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo nchini Tanzania.
Asante.
Tunazungumza na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, ambaye ndiye tunazungumza naye hapa. Kumbuka kwamba mtazamaji, unao fursa ya kuweza kuchangia matangazo haya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Instagram Chief Odemba TZ, Twitter Chief Odemba. Medani za Siasa, bila kusahau hashtag tunayotumia ni Medani za Siasa Matinyi, ndio hashtag ambayo tunatumia. Unaweza ukatuma ujumbe, swali, maoni na sisi tukalifanyia kazi. Langu jina ni Chief Odemba. Tafadhali ambatana pamoja nasi mpaka pale tutakapotamatisha na kipindi hewani ni Medani za Siasa. Ndugu yangu msemaji mkuu wa serikali, karibu tena kwa mara nyingine.
Ninayo matumaini ya kwamba umepata mapumziko mafupi. Kumekuwepo na malalamiko mengi sana ya wananchi ya kwamba hali ya maisha yamekuwa ni magumu, hali ya maisha ni magumu na bidhaa muhimu kabisa zimeongezeka bei, zinaongezeka bei kila kukicha. Mfano, bidhaa ya sukari imeongezeka bei katika maeneo mbalimbali kwa kiwango kikubwa sana kutoka katika maeneo mbalimbali. Mfano, katika mkoa wa Arusha bei ya kilo moja ya sukari imeongezeka kutoka shilingi 3,000 hadi 4,500 mpaka 5,000. Kwa upande vile vile wa mkoa wa Kilimanjaro sukari imetoka 3,000 mpaka 3,800. Vile vile baadhi ya maeneo mbalimbali sukari imezidi kupanda juu. Kule mkoani Mara vile vile bei ya sukari imetoka kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 3,200 mpaka 4,000. Wananchi wanashindwa kumudu gharama za sukari na wanaona kama serikali imewatupilia mbali na wala haina mpango na wao. Kwa nini bei ya sukari imeongezeka maradufu kwa kiwango hiki, msemaji wa serikali?
Bei ya sukari kama ilivyo baadhi ya bidhaa ambazo zinatengenezwa viwandani, kuna wakati inapanda kwa sababu tunachozalisha katika nchi yetu hakitoshelezi mahitaji yetu. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna pengo, basi lile pengo linasababisha wakati mwingine bei ipande, na njia mojawapo inaweza kusaidia tatizo hilo katika utatuzi wa muda mfupi ni kuruhusu sukari kuingia kutoka nje ya nchi. Tutafahamu kwamba toka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan awepo katika nafasi za uongozi wa nchi yetu, amewahi atakuwa na ushirikiano na jirani zetu wa Uganda katika kuhakikisha tunapata sukari kuziba pengo ambayo pengo hili huwa linayumba wakati fulani katika tani kadha wa kadha, lakini kufikia wakati mwingine tofauti ya tani 100,000 kati ya zinazozalishwa nchini na mahitaji. Kwa hiyo hivi sasa serikali imeruhusu wafanyabiashara binafsi waingize sukari angalau tani 50,000 ili kuziba hilo pengo na kuondoa tatizo la sukari kupanda bei.
Hii tani 50,000 ambayo unasema kwamba serikali imeruhusu wafanyabiashara waweze kuagiza, kwani serikali hamkujua kwamba kuna upungufu wa sukari hapa nchini? Mpaka sasa mngoje bei ya sukari iwe juu, wananchi wateseke, washindwe kununua sukari, ndio mtoe ruksa kwa wafanyabiashara kuagiza tani 50. Mlikuwa wapi wakati huo wote?
Serikali pia inajaribu kutoa fursa kwa viwanda tulivyo navyo nchini viweze kujitahidi kuzalisha sukari itakayotosheleza. Kwa hiyo
Hamkujua kwamba viwanda vyetu havina uwezo wa kuzalisha sukari inayotosha?
Hivi viwanda vinafanya kazi kibiashara, vinafanya kazi, vina mambo mengi vinavyoyaangalia kabla ya kwenda kufikia kwenye malengo yake ya uzalishaji. Kwa hiyo pale inapotokea vimeshindwa kufikia malengo hayo kwa sababu kadha wa kadha, inatoa pengo kubwa. Pengo kubwa ndio linaweza likasababisha tatizo kama hilo. Linapokuwa pengo dogo linaweza kuhimilika, likiwa pengo kubwa serikali inaingia na kuchukua hatua mathalani kama hatua hiyo. Lakini serikali bado inajaribu kutoa msisitizo kwa viwanda vya sukari nchini kufunguliwa zaidi ili hatimaye tuweze kuwa na uzalishaji wa sukari ambayo inatosha. Na ndio maana utaona baadhi ya taasisi za umma zilipewa changamoto ya kuanzisha viwanda vya sukari hapa nchini. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo linatokana na swala la uzalishaji wa viwanda vyetu na kimsingi na ongezeko la mahitaji ya sukari ambalo tungependa kama nchi tumudu kuzalisha sukari inayokidhi mahitaji yetu ili tusitumie fedha za kigeni kwenye kuagiza bidhaa ambayo kiukweli wakati fulani tunatakiwa tumudu.
Bei ya sukari itashuka lini?
Tutarajie kwamba bei ya sukari haitoendelea kupanda kwa sababu serikali inachukua hatua za kuliepuka hilo tatizo.
Hata hapa ilipofikia tayari imekwisha kupanda kwa kiwango kikubwa kutoka 3,000 mpaka shilingi 4,800, 5,000 kwa kilo moja. Ni kupanda kwa kiwango kikubwa, hakujawahi kutokea katika nchi hii tangu nchi hii kuanzishwa kwake.
Ni kweli imepanda, lakini serikali sasa inahakikisha inachukua hatua ambazo zitasaidia tatizo hilo lisiendelee. Na katika kupanda kwa bei za bidhaa, huwezi ukazuia bidhaa zisipande bei kabisa, kwa sababu gharama za uzalishaji nazo huwa zinapanda. Mitambo, mafuta, umeme vinapanda. Kwa hiyo kipo kiwango fulani cha kupanda bei ambacho kinakubalika. Tatizo ni pale kinapokuwa kimepitiliza, na kwenye bidhaa ya sukari ni kweli kimepitiliza, na ndio maana serikali imeingia kuchukua hatua stahiki. Lakini kubwa zaidi ni serikali kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei kwa ujumla haupandi sana. Mfumuko wa bei labda kwa lugha rahisi tu ni kwamba kunakuwa na bidhaa nyingi katika nchi yetu, bidhaa za viwandani, vyakula na kadhalika. Bidhaa zile inakuwa kana kwamba zinakusanywa pamoja na tunaangalia bei yake hivi leo, halafu tofauti ya bei yake baada ya mwezi mmoja tunaichukua ile tofauti, tunaangalia ni asilimia ngapi hicho kilichoongezeka ya kile kilichokuwepo. Kwa hiyo mathalani kama tuseme kwamba labda chumvi ilikuwa ikiuzwa shilingi 500 na sasa inauzwa 550, tunaangalia ile 50 ni asilimia ngapi ya ile 500. Kwa hiyo kwa mfano huo ingekuwa ni asilimia 10. Lakini sasa la msingi serikali inayolifanya ni kuhakikisha kwamba wastani wa upandaji wa bei unadhibitiwa uwe chini ya 5% wakati wote. Kwa hiyo ikitokea sukari imepanda sana, basi bidhaa zingine zisipande sana ili kuweza kubalance, kuweka mlingano,
Tanzania ina akiba ya sukari tani ngapi?
kwa sababu ya mahitaji yetu yalivyo na uzalishaji kuna tofauti. Akiba ya sukari haitarajiwi kuwa nyingi, na wakati mwingine inakuwa kwenye si akiba, tunazungumzia upungufu. Ndio maana serikali inachukua hatua kwamba iruhusu.
Tuna akiba, hatuna akiba yoyote ya sukari kama taifa?
Kama taifa tunaweza kuwa na akiba, lakini ikawa si akiba toshelezi, na njia pekee ni kuhakikisha inakuwa zaidi. Sisi kama taifa, kwa mfano kwa chakula kiujumla, tunajitosheleza kwa 140%, lakini ni asilimia hii inapatikana kwa vyakula vya aina mbalimbali, na ni kweli kwenye sukari bado kuna upungufu, na serikali ndio inachukua hatua hiyo, si tu hatua hiyo, lakini pia hatua ya kuhamasisha kwamba viwanda vya sukari viongezeke nchini.
Wakati wa Tanzania wanangoja hizo tani 50,000 iagizwe na wafanyabiashara, serikali haioni umuhimu wa kutumia sukari za akiba vile walivyo navyo ili kupunguza ukali wa gharama hii ya sukari inayowaumiza wananchi.
Serikali haiwezi ikashikilia akiba ya chakula au bidhaa yoyote alafu wananchi wake wakaumia.
Kwa maana hiyo hatuna akiba yoyote.
Lazima itahakikisha inafikisha sukari hiyo. Akiba inaweza kuwepo, nilivyosema kwamba inaweza isitosheleze. Bado mahitaji yetu ya sukari ni makubwa kuliko akiba.
Miradi ya maendeleo, kuna baadhi ya watu hususan katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba miradi mingi ya maendeleo yamekwama na mengi hayaendi kwa kasi vile ilivyokuwa wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, ya kwamba sasa serikali haina pesa, ndiyo maana miradi hizi zimekwama. Nami nikuulize kama msemaji wa serikali, kwa nini miradi ya maendeleo hayaendi kwa kasi vile ilivyokuwa hapo awali?
Ingine ni miradi ya kimkakati ambayo ipo katika ngazi ya taifa. Barabara kubwa zinazojengwa na wakala wa barabara TANROADS kwa mfano, uzalishaji wa umeme, mfano bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa ya kupanua bandari zetu, ujenzi wa reli. Hii ni miradi mikubwa ya kimkakati ya kitaifa, na niseme miradi hii inaendeshwa kwa njia hii ya kimkakati ya kitaifa kwa fedha za aina mbili. Kuna fedha zetu wenyewe na kuna fedha tunazotoa nje ya nchi ambapo zinaweza kuja mara kwa mara kama mikopo na wakati mwingine zinaweza zikatoa kama misaada. Sasa hizi fedha jinsi zinavyokuja inaweza ikapunguza kasi ya mradi au ikabaki na kasi iliyokusudiwa au hata ikaenda zaidi. Ni fedha ambazo zinatafutwa na serikali baada ya fedha tulizonazo hapa ndani kutosheleza. Hii ni miradi mikubwa, miradi kama ya kujenga reli, miradi ya kujenga bwawa la kuzalisha umeme kwa nguvu za maji la Mwalimu Nyerere. Ni miradi mikubwa ambayo inahitaji fedha kutoka katika taasisi za nje ambazo nazo zina taratibu zake, zina masharti yake. Kwa hiyo kuna wakati kitu fulani kinaweza kikachelewa kidogo, lakini si kwamba miradi hii imechelewa.
Serikali ilianzisha mradi wa reli ya kisasa, yani Standard Gauge Railway, Na serikali ilisema ya kwamba reli hii itaanza kufanya kazi mwaka 2022. 2022 hiyo ikapita. Wakasema kwamba 2023, 23 hiyo ikapita. Wakasema kwamba ni 2024, na hata hapa ni mwanzoni vile hatujaona. Kwa nini serikali inawadanganya wananchi? Na kwa nini hii SGR haijaanza kufanya kazi vile mlivyosema tangu awali?
Mradi wa SGR ni mradi mkubwa, ni mradi wenye gharama kubwa, unahusisha kampuni za kigeni ambazo zinakuja kusaidia katika ujenzi. Katika sehemu ya kwanza, kwa mfano, kumekuwa na kampuni ya Uturuki na ya Ureno katika kipande cha kufika Morogoro, na sasa kutoka Morogoro kwenda Makutopora na Makutopora kwenda Tabora kuna kampuni ya Yapı Merkezi ya Uturuki inaendelea. Hizi ni kampuni ambazo zina utaratibu wake wa kufanya kazi, na moja ya kitu cha msingi sana katika ufanyaji kazi wa kampuni hizi ni pamoja na utaratibu unaotumika kwenye kulipa fedha ambazo kama nilivyoeleza awali nazo pia zinatoka kwenye taasisi za kimataifa wakati mwingine ambazo zina michakato yake. Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikahitajika muda zaidi wa kutoka hatua moja ya malipo kwenda hatua nyingine, hatua moja ya ujenzi kwenda hatua moja ya ujenzi. Kwa hiyo ndio
Wakati mnaingia mkataba na wao, hamkujua kwamba hawakuambia kwamba wanamaliza mradi lini?
miradi yote, miradi huwa inawekewa muda.
Walisema na mlikubaliana. Kwa nini sasa mmekuwa mkisema mara kwa mara kwamba kufika muda fulani tutakuwa tumeshakamilisha, kufika muda fulani tutakuwa tumeshakamilisha, lakini mradi haukamiliki?
Ndiyo, miradi huwekewa muda. Muda unaokuwa umewekwa ni muda ambao ni wa matarajio, na kunaweza kutokea, kunaweza
Matarajio ndo ipafanyike mabadiliko zaidi ya mara tatu na miaka mitatu mbele.
haya mabadiliko yajatokea mengi namna hiyo, lakini kubwa la msingi
Ilianza kwamba itaanza kazi 2022, msemaji wa serikali. Hiyo 2022 ikapita, ikaja 2023 ikapita vile vile. Sasa nikuulize, hii reli ya SGR itaanza kufanya kazi lini?
tunatarajia reli ya SGR itaanza kufanya kazi kabla ya mwezi Julai mwaka huu,
Mnatarajia au mna uhakika ya kwamba reli hii itaanza kufanya kazi kabla ya muda huo uliotaja?
na huo ni uhakika, na nieleze sababu. Hivi sasa tumeshapokea vichwa vya treni vimeshafika 4, mabehewa yameshafika 56. Ili vianze kazi, kuna taratibu za kitaalamu na za kimkataba zinazotakiwa kufuatwa. Kwa mfano moja ni kwamba ni lazima injini au kichwa cha treni kitembee kilomita 10,000 za majaribio kabla ya kuanza kubeba abiria halisi. Kwa mabehewa ni kilomita 5,000. Kwa hiyo hivi vichwa vikifika, ingawa watu wanaweza wakafikiri kichwa kimefika siku ya Jumapili, Jumatatu kinaweza kuanza kazi na wakashangaa kwa nini kijaanza kazi, si hivyo. Ni lazima kuwe na majaribio, kifikishe kilomita 10,000.
Itembee kilomita 10,000.
Haya ni mambo ya kitaalamu na ya kimkataba.
Hiyo wametoa watu gani? Wamewaambia nani kwamba inafanya hivyo?
Huu ni utaratibu ambao unawekwa kutokana na aina ya huduma inayokwenda kutolewa. Hizi ni treni zitakazokuwa zikitumia umeme ambazo zitakuwa ni za mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa kwa abiria, na inapokwenda kwenye kubeba mizigo ni kilomita 120 kwa saa. Kwa hiyo kuna masuala ya kitaalamu ya kuangalia katika kila injini. Hizi injini zinapokuwa zinafanya kazi, mbali ya kwamba zinatumia umeme, lakini zina mifumo mingine ya usalama na mawasiliano kuhakikisha kwamba treni itakuwa salama wakati wote. Kwa ni lazima wahandisi wetu na watakapokuwa wakiendesha hizi injini wazifahamu, wazielewe, lakini lazima ile injini yenyewe ipimwe kwa kilomita 10,000 ambacho ni kiwango kilichopo hata katika mkataba kati ya anayetengeneza injini pamoja na shirika letu la reli.
Wakati mnasema kuhusu vichwa vya tren na picha ambazo mliwaonyesha Watanzania kwamba vichwa hivyo vitafanana, ni vichwa ambavyo vimechongoka. Kilichowashtua wengi, mmeleta vichwa ambavyo hamkuonyesha Watanzania, ambavyo vile vile watu wanasema kwamba ni vichwa vya tren vilivyotumika na ni vya miaka mingi vilivyopita, karne ya zamani huko.
Nini?
Tunatarajia kupata vichwa vya treni 17 kutoka kampuni ya Korea.
Vilivyokuja vile ni vinini vya treni?
Na hivi vilivyokuja hivi ni vichwa vya treni, na hatutakuwa na vichwa vya treni vya aina moja. Hivi vilivyotangulia ni vichwa vya treni ambavyo vina muundo kama watu waliouona na wakatilia shaka kwa sababu ya kutokufahamu, lakini kwamba vichwa hivi vinafanya kazi inayokusudiwa. Na hivyo vichwa ambavyo vina jina maarufu vijana wanapenda kuliona mchongoko. Vichwa ambavyo vimetengenezwa vikiwa mbele vimechongoka, na Watanzania wana imani kwamba pengine kwa umbo lile ile ndio itakwenda mwendo unaostahili wa kilomita 160 kwa saa. Lakini tutakuwa na vichwa mchongoko na tutakuwa na vichwa hivi ambavyo tumevipokea hivi sasa, na vyote vina nguvu inayostahili. Na hivi sasa majaribio kwa vichwa ambavyo tumeshavipokea yanaendelea vizuri. Ndio.
Kulikuwepo vile vile na kuhusu gharama ya vichwa hivi, kwamba gharama ambayo ilisemwa kwamba serikali imetumia katika kununua vichwa vya treni ilikuwa ni gharama kubwa ambayo haiendani na uhalisia. Tulipigwa au hatukupigwa?
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hii ni kazi ambayo imefanyika kitaalamu, na kuna mambo mengi yanayoangaliwa katika kichwa cha treni, na watu wanaweza wakatafuta picha kwenye mtandao na bei, lakini hawajui vichwa vya treni vinavyokuja kwetu vimewekwa kitu gani ambacho kwenye vichwa walivyoona kwenye picha fulani haipo. Kwa hiyo hivi ni vitu vinavyotengenezwa kitaalamu. Kuna mifumo mingi inayowekwa mle ndani. Mathalan, nitakupa mfano mmoja. Watanzania wengi wanatarajia tutakuwa na treni ya umeme kwa sababu tumeambiwa hivyo, lakini hawana habari kwamba unapoleta vichwa vya namna hiyo unaweza pia ukaagiza vichwa ambavyo vina uwezo wa kutumia diesel. Kwa hiyo ni kichwa cha injini kinachotumia umeme, lakini pia kinaweza kikatumia diesel. Diesel itafanya wakati gani? Kile kichwa kinapoingia kwa mfano kwenye karakana kwenda kufanya matengenezo au kwenda kubadilisha mabehewa, kinaweza kikatoka kwenye njia yenye umeme na kikafanya safari hizo fupi za mita kadhaa kwa kutumia dizeli. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza injini ya namna hiyo, na kwa sababu umeweka kitu kama hicho cha tahadhari, lakini cha kuongeza ufanisi wa kazi, ikaongeza gharama. Hilo moja. Na pili, hizi injini ambazo zinakuja injini za treni zinatumia mifumo ya kiusalama ya aina mbalimbali, na treni zetu zitatumia mfumo wa kiusalama ambao ndio wa hivi karibuni zaidi unaotumika katika nchi za Ulaya. Mfumo huu wa usalama una gharama zake tofauti na mifumo mingine ya zamani. Na unaponunua injini, kama utachagua mfumo bora, utakuwa umechagua mfumo pia wenye gharama zaidi. Na tuna kila sababu ya kuchagua mfumo bora zaidi wa usalama, kwa sababu tunataka Watanzania wetu wasafiri kwa usalama na tufanye biashara ya kupeleka mizigo nchi jirani kwa usalama. Lazima ujue vitu vya kiufundi.
Tumeshuhudia mara kadhaa vile vile tumeshuhudia mara kadhaa mkipishana kauli ama kana kwamba amjui mnachokisema na mna uhakika na mnachokisema. Mkurugenzi wa shirika la reli anasema hivi, msemaji wa serikali anasema hivi, waziri anasema hivi, rais akiongea vile vile anasema hivi. Watumishi wote hawa mnaonekana, yani kila mmoja anasema analolijua, kiasi kwamba hamna mpango wa pamoja wa utendaji kazi. Kwa nini?
Hilo tatizo halipo hivi sasa.
Tulishuhudia mara wakati wa nyuma hapa mkurugenzi wa shirika la reli anasema hivi, msemaji wa serikali akija anaongea hivi, waziri akija anaongea hivi. Inaonekana kwamba hamko organized hata kidogo, na vile hamjui ni nini mnasema.
Linaweza ikatokea hivyo kwa sababu wakati mzungumzaji mmoja amezungumza kulikuwa badiliko fulani halijatokea. Kwa hiyo anapofika mzungumzaji mwingine kuna mabadiliko yametokea, yamebadilisha kitu fulani. Hiyo inaweza ikatokea. Lakini pale panapokuwa na maelezo ya aina moja, viongozi wote watazungumza maelezo ya aina moja.
Ndege ya Tanzania ya Air Tanzania Bombardier Q300 yenye usajili wa 5HMWF ilipelekwa nchini Malta kwa ajili ya matengenezo.
Ndio.
Ni miaka 4 sasa tangu ndege hii iondoke hapa nchini.
Bado haijarudi hapa nchini. Ni matengenezo ya aina gani inayochukua miaka 4 na shida ni nini, na hii ndege itarudi lini hapa nchini?
Ndio. Hii ni ndege ya Dash 8 Q300 kama ulivyoeleza. Shirika kampuni ya ndege Tanzania ATCL ilikuwa na ndege hizi mbili. Ndege hizi zilipatikana kipindi fulani huko nyuma, karibu zaidi ya miaka 8 iliyopita nyuma. Na zilipatikana kwa namna gani? Kulikuwa na mwekezaji alitoka China ambaye alipenda kushirikiana na shirika letu la ndege. Mwekezaji yule alipokuja kufanya mazungumzo na shirika letu na serikali yetu ili waelewane, watafanya kazi kwa pamoja kwa namna gani, yeye akiwa mwekezaji na sisi tukiwa tuna shirika. Baadaye hakukuwa na maafikiano na mwekezaji yule akaamua kwamba ataondoka. Lakini wakati anachukua maamuzi yao alikuwa ametanguliza ndege mbili kuonyesha nia njema kwamba anataka kuwekeza kwa kuleta ndege iwe sehemu yake ya kuchangia mtaji. Kwa hiyo ilipofikia maafikiano kwamba pengine mawazo ya uwekezaji yake na ya nchi yetu hayaendani sawa, akaamua kuondoka. Alisema zile ndege mbili haoni sababu ya kuzichukua. Ndege zile zilikuwa ni ndege za zamani ambazo zilikuwa ni Q300, kwa hiyo zikabaki kwenye shirika letu la ndege na hakukuwa na sababu ya kuzikataa ndege ambazo zinaweza kufanya kazi. Ndege zile mbili sasa ilibaki moja, kwa sababu moja ilipata ajali Kigoma na ikaharibika, na wataalamu wakasema haitokuwa jambo la busara kuifikiria kuitengeneza. Nyingine ikaendelea kutoa huduma.
Ile liko wapi hiyo iliyoharibika?
Ilipata ajali Kigoma na iliishia Kigoma, ile ndege iliharibika.
Kwamba vifaa vyake vyote hivyo ndivyo vilivyopotea.
Ndio ilipata ajali na uharibifu ule ulionekana kwamba si salama kuitengeneza na kuirudisha katika huduma za wasafiri.
Hapakuwa hata na vifaa ambavyo vilibaki ambavyo pengine ingeweza kuuzwa na serikali ikapata pesa ikafanya shughuli zingine.
Wataalamu wa usalama wa ndege hawashauri vitu vya namna hiyo kutokea, kwamba ndege imeharibika. Ndege ni kitu nyeti sana, tofauti na gari. Unaweza kuchomoa kipuli hapa ukahamishia kwenye gari nyingine, lakini kwenye swala la ndege ni mambo yanayoangaliwa kitaalamu sana.
Turudi kwenye ndege hii ambayo iko Malta.
Sasa hiyo ambayo haikupata ajali iliendelea kufanya kazi na baadaye takriban miaka 4 iliyopita ikapelekwa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida. Matengenezo hayo yalikusudia kuifanya ionekane na hali nzuri zaidi kwa muonekano wake na vitu vyake vya ndani, lakini pia matengenezo ya kiufundi katika injini zake pamoja na mifumo yake mingine. Ilipopelekwa Malta na kwanza matengenezo, kukatokea mlipuko wa Uviko 19 duniani. Kile kiwanda kilichokuwa kinafanya kazi hiyo kikafunga kiwanda chake kwa sababu ya tatizo la uviko. Kwa hiyo ndege yetu ikabaki pale ikiwa haifanyiwi huduma yoyote. Baadaye mambo yalipokuja kutulia na hali kurejea, ndege ile wale watu walifungua kiwanda na sasa wakamalizia matengenezo ya vitu vilivyokuwa vinasema vitu vinavyoonekana, labda viti, labda madirisha na vitu kama hivyo. Lakini vile vitu vya ndani hakukuwa na maendeleo kwa sababu ya ukosefu wa vipuri. Kwa nini? Kwa sababu ndege hii ni ya zamani. Sasa hivi wale watu wanatengeneza ndege Dash 8 Q400 inayochukua abiria 75.
Hii ndege yetu waliochukua wanafanyia nini sasa?
Hawajachukua ile ndege, inasubiri vipuri.
Ilipelekwa kule. Wamewambia kwamba itapatikana lini?
Vipuri vile kuna ugumu wa kupatikana. Wale watu wa Malta wanapata shida kupata vipuri, lakini
Hivyo mpango gani ambao serikali nayo kujuu ya hii ndege ambayo iko huko?
mpaka sasa kinachoaminika ni kwamba vipuri vitapatikana. Kwa hiyo vipuri vinaendelea kutafutwa na vitakapopatikana vitalipiwa, ndege ile itengenezwe, kwa sababu tunaweza kufikiria wazo kama ulivyotoa wazo jingine la kuiuza ile ndege, lakini kimsingi sababu ya kuipeleka ikafanywa matengenezo ilikuwa ni umuhimu wa kuitumia ndege ile katika viwanja vyetu vidogo hapa nchini, kwa sababu si ndege inayohitaji umbali mrefu kwenye kutua na kuruka kama ndege zingine kubwa. Kwa hiyo tunahitaji ile ndege, na ilionekana kwamba ni jambo la busara kujitahidi kwa kadri itakavyowezekana ili kuweza kuitengeneza ndege ile na hatimaye itoe huduma.
Na kuna pesa yoyote ambayo serikali ilishalipa kwa ajili ya matengenezo ya hii ndege?
Matengenezo Ya ndege inakwenda kimkataba kwamba kazi ikamilika ndio malipo yanafanyika. Kwa hiyo
Hakuna malipo yoyote ambayo ilishalipwa na serikali.
hapana, ile ndege bado
Hivyo hawa watu walikuwa wanatengeneza hii bure, kwa sababu umenieleza kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari mara baada ya Uviko kuisha walianza kuyatengeneza, walikuwa wanatengeneza bure.
ndio mkataba wa kutengeneza ndege unakuwa ni mmoja na kunakuwa na makubaliano ya namna ya kulipa. Kwa hiyo hawezi mtu akatengeneza ndege bure. Kimsingi ni kwamba kazi ya ndege ya kutengeneza ndege ile bado haijaisha.
Mlishapeleka pesa.
Kwa hiyo pale itakapoisha ndipo itakapokamilika malipo, na serikali kamwe haiwezi kalipa kitu ambacho hakijafanyiwa kazi, na ndivyo mikataba ya matengenezo ya ndege ilivyo.
Sasa ni miaka 4 sasa ipo huko, ndo unasema kwamba watu wamesema ya kwamba kuna baadhi ya vipuli ambavyo wanaona ugumu wa kuvipata. Maegesho yake ya huko kwa miaka yote 4 hiyo, nani anayagharamia kuilinda huku ilipo, kuitunza, nani anayagharamia?
Hilo ni jukumu la watu wenye kiwanda. Hakuna tofauti na ukipeleka gari gereji, kwamba umefika pale gari hajapata vipuli, hawezi kukwambia anza kulipa. Mwisho wa siku utajikuta umelipa pesa nyingi kuliko zinazohitajika kwenye matengenezo na pengine kuliko thamani ya chombo ulichokipeleka pale. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba
Kwa hiyo hata serikali sasa hamjui ya kwamba ni lini ndege hiyo itakamilika na ni lini itarudi hapa nchini.
kimsingi tunaweza kusema ni kwamba kuna juhudi zinafanyika ili vipuli vipatikane, ndege itengenezwe.
Juhudi zipi ambavyo imeshindikana kupatikana kwa ndani ya miaka 4?
Katika miaka 4, si miaka yote vipuli vimekuwa vikitafutwa. Kama nilivyoeleza, kuna wakati kiwanda kilifungwa na kilipokuja kufunguliwa,
Ni vipuli vya aina gani hivyo ambavyo inaweza ikatafutwa hata mwaka mzima na isipatikane?
vipuli vinavyohusika na ndege ni vya aina nyingi, na pengine wewe na mimi tusiwe wataalamu wa uhandisi wa ndege, wa injini ya ndege, lakini jambo moja tu la msingi ni kwamba hivi ni vipuli vya injini pamoja na mifumo ya uendeshaji wa ndege, na kwa kuwa ndege hizi hazitengenezwi hivi sasa, kunakuwa na ugumu wa kupata vipuli hivi, lakini wale watu wa kiwanda bado wanaonyesha kwamba kwa juhudi zao wanaweza kupata vipuli hivi, na ndio maana hawajasema Watanzania njoni mchukue ndege yenu, na wamesema kwamba bado wanafanya kazi.
Vile vile kuna ndege mbili aina ya Boeing 787 Dreamliner za Tanzania.
Ndio
Hizi ndege hazionekani. Ndege hizi hazionekani kwenye maegesho ya ndege, hazionekani kwenye karakana ya ndege na hazionekani angani. Hizi ndege ziko wapi?
ndege hizi zilikwenda kwenye kufanyiwa huduma ya kawaida kila baada ya muda fulani, baada ya miruko fulani na kilomita fulani, ndege inakwenda kufanyiwa huduma ya kawaida ya kimechanic, na ndicho kilichotokea kwa ndege hizi. Moja imesharudi na kurudi kwake kunathibitishwa.
Haionekani angani.
Ndege moja ipo ndio inayokwenda sasa hivi katika safari za China. Safari za Uchina, wanaokwenda Uchina, wafanyabiashara wanaokwenda Guangzhou wanatumia ndege hii. Ila moja bado ipo kwenye matengenezo na tunatarajia wakati fulani itarejea na zitaendelea na kazi.
Kwa nini hamtoi taarifa kuhusiana na hivi kama ndege? Manake hizi ni mali za Watanzania, mpaka zimeondoka, zimekaa huko nje, na hata sasa nawe unakiri kwamba moja haijarudi. Watu walionunua ndege hamuambii kwamba ndege zao ziko wapi. Mnawakosea Watanzania.
Jambo itakuwa ni kuwakosea Watanzania iwapo ndege hizi hazitatunzwa vizuri, lakini kwenye kuangalia matunzo yake na kuhakikisha zinafanya kazi vizuri ni jambo linalotarajiwa na Watanzania kwamba shirika lao la ndege, kampuni yao ya ndege ihakikishe mali iliyoileta inaisimamia vizuri. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi, na pale kunapokuwa na haja ya kuwataarifu Watanzania, taarifa zinatolewa.
Hii ndege nyingine itarudi lini?
Hii ndege nyingine inatarajiwa kurudi baada ya matengenezo na haijatolewa tarehe ya ndege hii kurudi, lakini la msingi ni lazima matengenezo yake yakamilike.
Serikali ya Tanzania imekuwa ikivunja mikataba na wakandarasi na wawekezaji mbalimbali hapa nchini na kulazimika kulipa fidia gharama kubwa pale wakandarasi wanapoishtaki Tanzania katika mahakama ya kimataifa, na Tanzania inagundulika kwamba imefanya makosa kuvunja mikataba na wakandarasi kimakosa, na tunalipa pesa kubwa kama fidia. Kwa nini mnavunja mikataba na wakandarasi pasipo kuzingatia sheria za kimataifa na hata sheria za nchi yetu pengine.
Moja ya jukumu kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba mkandarasi anapokuja nchini au mwekezaji anafanya kazi kwa maslahi ya nchi yetu kama tulivyokubaliana, na pale anapokuwa amekiuka, basi serikali inaweza ikachukua hatua ili kulinda maslahi ya nchi. Katika hatua hizo, mwekezaji anaweza kwenda kulalamika, na akienda kulalamika, basi mahakama za kimataifa zitaangalia haki iko upande gani.
Mara nyingi tumekuwa tukishindwa kesi hizi, msemaji wa serikali.
Kesi ambazo tumekuwa tukishindwa zipo ambazo tumekuwa tukikata rufaa pia ili kulinda maslahi ya nchi yetu. Lakini niseme tu kwamba inaweza wakati mwingine ikatokea serikali ikavunja mkataba na kukawa kuna kosa katika uvunjaji wa mkataba ambalo pengine mtendaji fulani anaweza kawa amelifanya kwa bahati mbaya, si kwa kufanya makusudi, na ikatuletea tatizo kama hilo. Lakini pia wakati mwingine katika kupata haki hizi katika mahakama hizi kunawezekana kukatokea na tofauti ya maoni ya kisheria, na ndio maana tunapokata rufaa tunaweza wakati mwingine tukashinda. Mfano mzuri, ndege yetu imewahi kushikiliwa Afrika Kusini, lakini baada ya wataalamu wetu wa sheria na viongozi wetu kwenda na kufuata utaratibu wa kukata rufaa, ilionekana sisi ndio wenye haki na ndege ikaachiwa. Kwa hiyo inapotokea maamuzi kama hayo yamekwenda, wataalamu wetu wa sheria wanakaa na kuangalia iwapo kweli kuna haki, na pale ambapo tunaona kwamba hakuna haki kwa upande wa Tanzania baada ya hukumu kutolewa, inachofuata ni kukata rufaa.
Kumbukumbu zinaonyesha kwamba kesi ambazo tumeshindwa ni nyingi kuliko kesi tulizoshinda.
Linaweza likatokea jambo kama hilo, lakini la msingi ni kwamba hivi sasa serikali imejifunza kutokana na uzoefu huo wa kufanya kazi na wawekezaji au wakandarasi wa nje, na inazidi kuimarisha upande wake. Kama mnavyofahamu, serikali iliwahi kufanya pia marekebisho ya muundo ambapo na kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uangalizi wa masuala yote ya kisheria kwa kadri inavyostahili ili kuiepusha nchi na matatizo kama hayo.
Serikali ya Tanzania iliingia mkataba ama ilisaini mkataba na DP World na wakasema ya kwamba wataanza kufanya kazi mwaka huu 2024. Mpaka sasa tumefikia wapi? Manake hatuoni dalili ya aina yoyote ile ya kuanza kufanya uwekezaji huu kama ambavyo walivyosema kwamba wataanza kuanzia Januari. Januari ni hii na vile hatuoni kinachoendelea katika uwekezaji huu.
Si rahisi kuona kama mtu umekaa mbali, lakini ni vizuri
Pengine tungekuwa tunaona hata vitu vikiwa
kuna hatua nyingi za kufuata. Baada ya mkataba kusainiwa, kuna kuwa na taratibu zingine zinazofuata zitakazohakikisha kwamba utekelezaji ule wa mkataba unakwenda kama inavyostahili na unafuata mpango wa biashara.
Nini kilichoanza sasa?
Kuna kazi ya kutafuta wataalamu, kuleta wataalamu na vifaa. Kwa si jambo ambalo linaweza likaanza haraka kama ilivyo kuwasha taa na kuzima taa. Lakini serikali iliposema kwamba Januari mambo yanaanza, ni hakika kwamba mambo yanaanza. Hatua iliyokuwa ngumu ni hatua ya kufikia kwenye makubaliano, lakini baada ya hapo kwenye utekelezaji ni hatua ambayo inapaswa.
Mpaka sasa ni nini hasa ambacho DP World wameshaleta hapa nchini kwa ajili ya kuanza uwekezaji huu, msemaji wa serikali?
Leo ni tarehe za mwanzo kabisa za mwezi Januari.
Yaelekea.
Hatujafika popote na mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo tuwape nafasi, alafu tutaangalia wameleta kitu gani.
Kuna mgogoro mkubwa baina ya serikali na wakazi wa Ngorongoro na Loliondo ambao waliondolewa kwenye makazi yao ambayo wameishi tangu maisha yao ya hapa ulimwenguni yalipoanza. Kumekuwepo vile vile na malalamiko mengi, kwanza kwamba wakazi wale waliondolewa pale kwa nguvu na wengi wao hawakuridhia, lakini hata walipopelekwa kule bado huduma muhimu za kibinadamu hazipo na wanapata tabu zaidi, na kuna malalamiko na kuna maneno ya wazi ya kwamba wameondolewa, kwamba kuna wawekezaji wanataka kujenga hoteli.
Pale Ngorongoro?
Kule Ngorongoro ambako kuna makazi ya uongozi wa wilaya ni Ngorongoro iliyopo kule Loliondo. Kwa hiyo hii wilaya ya Ngorongoro ina tarafa tatu. Ukienda ile tarafa ya Loliondo kule ndiko utakuta kuna msitu, eneo la msitu ambao ulikuwa umehifadhiwa na serikali kwa mujibu wa sheria, ambao mwaka 1961 kulikuwa na kilomita za mraba pale Loliondo 4,000. Ndani ya zile kilomita 4,000 kulikuwa hakuna mtu, lakini wakazi wananchi wakaanza kuingia taratibu taratibu taratibu. Kufika miaka hii 2000 wananchi wale wakawa wamechukua eneo kubwa la Loliondo. Kwa hiyo serikali ikaenda kuzungumza na wale wananchi kwa sababu ilikuwa inataka kuilinda Loliondo ambao ni chanzo cha maji si tu kwa wananchi wa eneo lile, lakini kimsingi ndio chanzo kikuu cha maji kwa mbuga kubwa ya Serengeti. Lakini pia ile ni njia, ni mapito ya wanyama wanaozunguka wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuzunguka na kumaliza mzunguko kwa mwaka mzima. Wanatoka Tanzania ambako wanatumia robo tatu ya mwaka na kwenda mpaka Kenya sehemu ndogo na kurudi. Kwa hiyo ni sehemu muhimu kwa hali ya hifadhi na ekolojia na maisha ya wanyama na maana yake pia na utalii na uchumi wa nchi.
Turudi kwenye hapa mlikowapeleka hawa ambao kwamba huduma muhimu za kijamii hazipatikani.
Ndio. Huduma zipo. Sasa hapa niseme hao wa Loliondo waliachiwa kilomita za mraba 2500. Serikali ikabaki na 1500 ambazo ni pungufu ya nusu na kuita pori la Pololeti. Hawa wananchi wa Loliondo hakuna anayeondolewa. Wananchi wanaohitajika kuhama ni wa Ngorongoro na ni kuhama kwa hiari ili wakapate huduma bora za kijamii.
Wao pale waliokuwepo waliwaambia ya kwamba hawapati huduma bora.
Pale walio pale kuna ukomo. Si kwamba walisema, lakini tunafahamu kwa sababu kuna masharti ya kuishi ndani ya eneo la Ngorongoro. Kwa mfano, huwezi kujenga nyumba ya kudumu, huwezi kuvuta umeme wa TANESCO, huwezi kujengewa barabara na wakala wa ujenzi wa barabara TARURA. Kuna huduma za maji ambazo ni za visima. Vile visima vinatumia generator ambazo wana Ngorongoro, mamlaka ya Ngorongoro ndio inayotoa mafuta ya kuendesha zile generator. Kuna zahanati na vituo vya afya na ipo hospitali pale, na vinatumia umeme wa sola kwa sababu hawezi kuvuta umeme wa kawaida, na huduma zingine zimebanwa na masharti ya uhifadhi. Kwa hiyo wananchi wale wanaishi katika maisha duni, ambapo watu wengine wanazungumza kwamba wanaishi katika maisha ya kitamaduni, lakini si kweli kwamba wanapenda kuishi maisha duni kiasi kile. Tuna ukomo wa sisi kama serikali kuwapa huduma za kijamii na hatuoni sababu kwa nini waendelee kupata shida. Sasa wale wananchi pale, wakati hifadhi ya Ngorongoro inaanzishwa 1959 walikuwa 8,000. 4,000 walikuwa pale Ngorongoro na 4,000 waliondolewa Serengeti ambako iliamriwa kwamba watu hawataishi. Ile ikawa ina sheria tofauti na Ngorongoro. Wakawa wananchi 8,000. Hawa wananchi 8,000 hivi leo wamefikia 115,000. Wakati ule walikuwa wamekaa katika eneo la kilomita za mraba 6.4. Leo wamekaa katika eneo la 3,700 kati ya 8,292 za Ngorongoro.
Na swala ambalo la kwamba kuna mwekezaji ambaye anataka kujenga hoteli Ngorongoro, ina ukweli gani?
Halina ukweli, na nieleze tu. Ngorongoro ina kilomita za mraba 8,292. Ni eneo kubwa sana. Ili ujenge hoteli unahitaji eneo dogo sana. Huwezi kuhitaji hata kilomita 1 ya mraba. Ngorongoro bado ina eneo kubwa la watu kujenga hoteli wawekezaji. Eneo ambalo linadhibitiwa idadi ya hoteli ni eneo linalozunguka bonde na linadhibitiwa kwa sababu za kitaalamu za uhifadhi. Lakini maeneo mengine bado hoteli zinaweza kuzikajengwa, na si kweli kwamba ili mtu ajenge hoteli anahitaji kupewa kilomita za mraba 3,700 ambazo wanakalia wananchi wetu wa jamii ya wafugaji. Si kweli.
Mbuga za wanyama Chato, Burigi, ambapo wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli wanyama waliondolewa katika mbuga za wanyama mbalimbali na kupelekwa pale, na sasa inasemekana kwamba wanyama wameondoka katika mbuga ile na wanavuka kwenda nchi jirani. Are you aware with that?
Niseme tu wanyama si kama binadamu.
Kwamba wanaweka mipaka inayozingatia mipaka ya kata, tarafa, wilaya au nchi. Wanyama wanaishi katika mazingira yao ya asili, wakizunguka kutegemeana na hali ya malisho, maji na mahitaji na ratiba yao ya mambo mengine kama kuzaliana. Kwa mfano wanyama wanaozunguka katika eneo la Serengeti na Loliondo huzunguka wakaingia Kenya wakarudi. Kwa hili swala la wanyama kuzunguka na kwenda sehemu nyingine ni swala ambalo ni asili yao, si swala la kusema kwamba limetokea kwa hiyo tuna tatizo kubwa.
Mbuga linabaki wazi lile.
Wanyama wanazunguka.
Nakumbuka kwamba wanyama waliopelekwa pale walihamishwa kutoka maeneo mengine.
Wanyama katika nchi yetu,
Mmeshindwa kuwatunza sasa,
wanyama katika nchi yetu ni mali ya nchi yetu, na pale kunapokuwa na sababu za kitaalamu au sababu zingine zinazoweza kusababisha mnyama ahamishwe kwenda sehemu nyingine, inaweza ikafanyika.
mmeshindwa kuwatunza.
Labda niseme tu hata sisi tumewahi kuhamisha wanyama kutoka nchi zingine, kwa mfano wanyama jamii ya faru, ili kuja kuhakikisha kwamba faru hapotei katika nchi yetu. Kwa hiyo hili jambo la kwamba mnyama anaweza kutoka mbuga moja kwenda mbuga nyingine, kiukweli ni jambo ambalo si jambo geni katika shughuli za wanyamapori.
Hivi karibuni wenzetu wana walikumbwa na baa kubwa na balaa kubwa, na baadhi ya wenzetu wengi walipoteza maisha yao, lakini vile vile wengine walipoteza makazi yao na wengine wakapata ulemavu wa kudumu. Tuliona mkifanya jitihada mbalimbali kama serikali kuhakikisha kwamba mnaokoa maisha ya watu hawa, lakini vile vile kutoa msaada kwa wale ambao bado walisalia hai. Labda nikuulize katika swali langu la kwanza kwamba mlikusanya kiasi gani kwa ujumla katika kama mchango wa wahanga wa Hanang' na mlizitumia vipi?
Kulikuwa na michango ya aina mbili. Kulikuwa na michango ya vitu vyakula ilikuwa inaletwa, na ilipokuwa ikiletwa wataalamu wa serikali walikuwa wakithaminisha vile vitu. Wapo watu walikuwa wakileta wanakuja na stakabadhi, wengine wanakuja wakiwa wanajua thamani, na wengine ilikuwa inabidi kufanya makadirio ya kitaalamu kwa kuangalia bei ya soko. Na vitu hivyo vililetwa vingi na vimezidi kwa thamani ya shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 2.7. Aina nyingine ya mchango ilikuwa ni fedha taslimu zilizokuwa zikienda kwenye akaunti ya maafa iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inalindwa kwa mujibu wa sheria. Ni akaunti iliyopo kwenye Benki Kuu ya Tanzania, lakini ukiwa na namba ile unaweza kuweka fedha kupitia benki nyingine yoyote hapa nchini, kimsingi hata na nje ya nchi. Na fedha zilizokuwa zinaingia mle ndani zilifika ukijumuisha na shilingi bilioni 2.5 ambazo azileta Mheshimiwa Rais aliporejea kutoka kwenye mkutano Dubai. Utakumbuka kwamba alikatisha ziara yake kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa unaoshughulikia masuala ya tabia nchi. Alikuja na fedha hizo na fedha zingine zaidi ya bilioni 2.7 zikapatikana hapa Tanzania, sehemu kubwa ikiwa imetoka kwenye taasisi na mashirika ya umma. Kwa hiyo fedha taslimu zimeshazidi bilioni 5.2 na fedha bado zinaendelea kuja, na hali kadhalika vitu pia vinaendelea kuja na vinagaiwa kwa wananchi.
Hali ya wahanga hawa ikoje kule Hanang' kwa sasa?
Hali ya wahanga ni nzuri, na tunapenda kutumia neno waathirika kwa sababu mhanga ni mtu aliyojitolea.
Tutumie hiyo neno tu hiyo mwathirika ambayo umesema, hali yao ikoje kwa sasa?
Ndio waathirika wanaendelea vizuri. Wale waliokuwa hospitali walifika idadi ya 140 na wameshapungua mpaka sasa wamebaki 4. Wale waliopoteza maisha walikuwa 89, ambapo miili 88 ilitambuliwa na ikafanyiwa taratibu za mazishi. Wengine waliokuwa wameumia na kurejea nyumbani, hali zao zimeendelea kuwa nzuri. Wapo ambao hawakuumia, hawakupoteza maisha, lakini walipoteza nyumba zao, walipoteza vitu vyao. Serikali imehakikisha kwamba vitu vinavyoletwa vinagaiwa kwa watu hawa. Kwa vitu hivi ni pamoja na magodoro, ukiondoa samani za ndani ya nyumba, vyote vingine vimeletwa. Majiko ya kutumia gesi, kila kaya imepata jiko. Magodoro yametolewa kwa idadi ya watu katika kaya. Idadi ya watu ndio imeamua pia vitu vingine, kwa mfano vyakula wapewe kilo ngapi za mchele, za unga wa ngano, za ngano, za mahindi, unga wa mahindi, maharage, unga wa uji kwa ajili ya watoto, vitu kama sabuni, mafuta ya kujipaka, viatu, nguo, mablanketi, mashuka, vyandarua, vitu vingi sana kwa kweli watu wamepewa.
Na niseme tu Watanzania wameonyesha moyo wa uzalendo na utu kwa kiwango cha juu na kujitolea kiasi hiki.
Kuna suala la katiba mpya. Chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi walionyesha dalili ya kwamba wanakubali kupatikana kwa katiba mpya. Vyama vya upinzani vilevile wakasema kwamba wanahitaji katiba mpya, ya kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kupatikana kwa katiba mpya. Ni lini mchakato wa katiba mpya utaanza kama serikali?
Mkazo wa sasa wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua kwa hatua tukijenga demokrasia yetu na tukihakikisha kwamba washiriki wote wa siasa katika nchi yetu wanakuwa na sehemu katika maamuzi. Na ndio maana rais wetu aliunda kikosi kazi, na kikosi kazi kile kimekuwa kikifanya kazi na kimetoa mapendekezo kimsingi ndio yamezaa hivi sasa miswada ya sheria zinazokwenda kuangalia eneo ambalo ndio linapigiwa kelele sana, eneo ambalo lina unyeti sio tu kwa Tanzania, popote pale, eneo la uchaguzi na vyama vya siasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo moja la msingi katika nchi yetu ni kwenda hatua kwa hatua. Ndivyo nchi yetu tumekuwa tukiendesha kisiasa.
Ni lini mchakato wa katiba mpya utaanza?
Hakuna ratiba rasmi iliyowekwa, isipokuwa tuna ratiba ya kuhakikisha tunaandaa sheria zitakazoboresha demokrasia yetu katika uchaguzi.
Mpango wa serikali ni upi katika kuhakikisha kwamba taifa hili linapata katiba mpya, ikiwa vyama vya siasa tayari wamekwisha onyesha ya kwamba ni kweli kuna uhitaji mkubwa wa katiba mpya?
Mpango mmoja mkubwa wa nchi yetu na serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na maridhiano katika kila jambo tunalolifanya na tunakuwa na ustahimilivu katika kila jambo tunalolifanya na tunafanya mageuzi katika sekta zote, iwe katika siasa, katika uchumi, kwa kukubaliana kama taifa na kwenda pamoja. Ni lazima tukubali kwamba kuna wanasiasa, kuna wanaharakati na wanaweza wakawa na nguvu kubwa na kutaka kuharakisha sana kuliko wananchi, lakini ni vema kila tunachokifanya tukawahusisha wananchi hatua kwa hatua, wananchi wakapata elimu ya uraia ili wafanye maamuzi ya vitu nyeti kwa taifa lao huku wakivielewa. Katiba ni mwongozo wa nchi unaotarajiwa udumu na kuiongoza nchi kwa muda mrefu, si kitu cha kubadilisha kila mwaka kama ilivyo bajeti ya serikali. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe Watanzania wetu kwanza wana elimu ya uraia na wanaanza kutembea katika barabara ya kuelekea kwenye demokrasia hiyo. Ndio mambo mengine yanaweza kufuata.
Tumeshuhudia matukio mbalimbali ya wananchi kuuawa na jeshi la polisi. Mfano, hivi karibuni tulishuhudia tukio lililotokea katika moja ya baa hapa Dar es Salaam ya kuuawa kwa mlinzi polisi. Askari wa jeshi la polisi walimuua mlinzi kwa kumpiga bunduki hadharani, watu wakishuhudia. Lakini vile vile tukashuhudia vifo vya vijana wawili hapa Dar es Salaam. Kama hilo halitoshi, tuliona mfanyabiashara wa madini akifia katika kituo cha polisi mkoani Manyara. Kwa nini watu hawa ama kwa nini polisi wamekuwa wakiwaua raia?
Tunapozungumzia polisi, tunazungumzia askari anayetumikia taasisi inayoangalia usalama wa raia katika nchi yetu, taasisi ambayo ina kanuni zake, taaluma ya uaskari polisi ina maadili yake, na askari polisi anapokiuka misingi yake ya kazi, pia kuna taratibu za kumchukulia hatua, lakini isichukuliwe kwamba akikosea askari polisi basi ni taasisi imefanya jambo hilo. Taasisi ya jeshi letu la polisi, jeshi la polisi kama chombo ni moja ya vyombo ambavyo vinapaswa kuangalia misingi ya kazi na kufuata sheria za nchi yetu, na pale askari wake anapokwenda kinyume na inavyostahili, na taratibu za kumchukulia hatua. Kwa hiyo katika matukio haya yanayotokea, jeshi la polisi lina wajibu na huwa linafanya hivyo wa kuchunguza kilitokea nini, ili kuangalia haki iko wapi, na pale inapostahili askari wa jeshi la polisi anachukuliwa hatua. Na mazingira ya kazi hizi za kipolisi pia tukubali kwamba ni mazingira yenye changamoto ya aina yake.
ambapo inaweza kutokea ajali, inaweza kutokea uzembe, inaweza kutokea changamoto.
Ajali wa kwenda na silaha za moto katika kumbi za starehe.
Kwa kawaida askari wanapokuwa katika shughuli zao za kuangalia usalama wa raia wanaweza kuwa na silaha, kwa sababu ni vigumu pia kutabiri adui atakayekuja atakuwa ni adui wa namna gani. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna jambo kama hilo limetokea katika eneo fulani,
Na hawa waliouawa walikuwa ni maadui wa askari.
ni vigumu kupata ukweli kwa mtu ambaye hakuwepo pale, na ndio maana jeshi la polisi huwa linaanzisha uchunguzi likitokea jambo kama hilo, ili kupata ukweli wa kwamba nini hasa kilitokea. Je, ilikuwa ni bahati mbaya? Je, ilikuwa ni makusudi? Au je, ilikuwa ni jambo ambalo lililazimika kutokea? Na baada ya hapo
Serikali mliwafidia hawa watu waliouawa, mlifidia familia za hawa watu waliouawa na polisi hadharani.
mambo haya hutokea baada ya hatua nyingi kupitia, si jambo linaloweza kutokea papo kwa papo.
Kwa hiyo hamjawalipa fidia.
Na fidia zinapotokea inategemea pia mchakato uliopitia. Je, kulikuwa na mazingira gani ya jambo hilo kutokea, ndipo vitu kama hivyo vitokee. Kwa hiyo siwezi nikawa na jibu la haraka na moja kwa moja kwamba katika tukio hili kitu gani kilifanyika, lakini haki yoyote ya Mtanzania yoyote inapatikana kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na inaweza ikapatikana katika chombo cha mahakama.
Mwishoni mwa mwaka 2023, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango hakuonekana hadharani yapata mwezi mmoja. Watanzania wakahoji alipo makamu wa rais wa nchi yao. Baadaye waziri mkuu akasema ya kwamba yuko nje kikazi. Kama msemaji wa serikali, nami nakuuliza sasa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alienda kikazi kwenye nchi gani, na kwa nini hamkutoa taarifa ya kwamba makamu wa rais ana ziara ya kikazi kwa muda fulani? Kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa viongozi wetu hawa wakuu wanapoenda ziara mbalimbali, taarifa zimekuwa zikitolewa na tumekuwa tukishuhudia wakienda huko, na sisi kama Watanzania tunakuwa tunajua ya kwamba kiongozi wetu ameenda mahala fulani kwa ajili ya kufanya hiki na hiki. Kwa nini hamkutoa taarifa alikoenda makamu wa rais?
Makamu wa Rais aliporejea alizungumza, na katika mazungumzo yake alitamka kwamba rais alikuwa amemtuma jukumu nje ya nchi kama ambavyo waziri mkuu alikuwa ametamka. Na majukumu ya viongozi wetu yanatofautiana na ziara za viongozi wetu zinatofautiana pia. Kuna aina tofauti tofauti za ziara za viongozi zinazofanywa nje ya nchi, na kutokana na jambo linalompeleka kiongozi nje ya nchi, muda anaokwenda kiongozi wa nchi, ndipo hapo serikali inaweza ikaona kuna haja ya kutoa taarifa hiyo kwa wananchi.
Kwa hiyo haikuwepo na haja yoyote ya Watanzania kujua alipo makamu wa rais.
Watanzania wana haki ya kujua alipo kiongozi wao, na katika utendaji serikali pia inaweza wakati fulani ikaona hakuna haja ya kuwasumbua Watanzania na taarifa, badala yake Watanzania wanaweza wakafahamu matunda ya kazi ambayo kiongozi amekwenda kuifanya nje, ambapo kimsingi ni yale mambo ambayo ni majukumu ya kiongozi.
Yaani kiongozi aende nje kwa pesa za Watanzania, alafu msiwaambie ya kwamba Watanzania kiongozi wao wameenda wapi, mpaka waulize tena kwa kupiga kelele kwenye mitandao ya kijamii. Does it make sense to you?
Kuna tatizo gani kiongozi akienda nje? Kiongozi atakwenda nje kwa fedha za Watanzania, atakwenda na fedha za Watanzania
Hawakuwa na shida yoyote, hawakuwa na shida yoyote kwenye kiongozi wa nchi kwenda nje.
kwenda nje. Ndio
Hoja yao ya msingi ya kwamba kwa nini hawakuambiwa kwamba ameenda wapi? Nami nakuuliza, alienda nchi gani?
nchi ziko nyingi duniani, si lazima awe ameenda nchi moja. Anaweza kuwa ameenda nchi moja katika kipindi hicho au nchi mbili tatu na kadhalika, kutegemeana na ratiba yake ilikuwa inahusu nini. Na pia ni vizuri kufahamu kwamba viongozi wetu hawa pia wanayo haki ya kwenda safari binafsi, wanayo haki ya kwenda likizo, wanayo haki ya kwenda kwenye safari moja na wakaongeza na safari nyingine ya kikazi, kutokana na ratiba na mahitaji ya nchi yetu. Na pale kiongozi anapokuwa ametumwa na kiongozi mwingine, zinaweza zikawepo taratibu tofauti zinazomtoa nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo si lazima kiukweli kila kitu kiongozi anachokifanya kuwekwe hadharani. Wakati mwingine kuna sababu za kiusalama, wakati mwingine kuna sababu za kidiplomasia, kuna sababu nyingi zinazoweza kusababisha kwamba safari fulani itajwe baada ya kiongozi kurudi, kabla kiongozi hajaenda, au wakati akiwa kule. Na hii si kwa Tanzania tu, hii ni kwa nchi nyingi. Haya si mambo mageni katika
Kiongozi mkubwa ya nafasi ya makamu wa rais, kiongozi wa pili kwa ukubwa ndani ya taifa, naweza ukasema kwamba alienda, kwamba huenda anaweza akawa na safari zake binafsi. Safari zake binafsi alienda kwa pesa zake za mfukoni.
rais au makamu wa rais au waziri mkuu. Ni kiongozi ambaye anaangaliwa na mamlaka za nchi yetu anapokuwa amesafiri, anapokuwa na shughuli za kikazi, hata binafsi. Ni kiongozi ambaye kuna mamlaka zinazoangalia usalama wake na mamlaka ambazo zinamsaidia yeye kutekeleza kazi yake kwa maslahi ya nchi yetu. Na Watanzania wala hatuna sababu ya kuwa na hofu kwamba kiongozi katoka wapi, kaenda wapi, saa ngapi. Bado kila kazi anayofanya kiongozi wetu ataifanya kwa maslahi ya nchi yetu, na pale itakapoonekana kuna ulazima wa kulitaja jambo mapema litatajwa, na ikionekana pengine jambo litajwe baadaye, basi litajwe baadaye.
Hivyo hawakupaswa kuhoji alipo makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango.
Kuhoji ni haki ya kila mtu, lakini unapohoji utarajie kwamba utapewa maelezo ambayo yanaweza kupendeza au yanaweza sikupendeze, ukayakubali au usiyakubali. Lakini jambo kubwa la msingi ni kwamba tulikuwa na kiongozi wetu, alikuwa na ratiba fulani, amerudi na hakuweka siri. Angeweza kurudi akanyamaza pia, lakini hakufanya hivyo.
Hiyo ilitoka mara baada ya kelele nyingi sana msemaji wa serikali kwenye mitandao ya kijamii, ndipo waziri mkuu akatoka, kama ambavyo vile vile ilivyokuwa kwa hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli, hakuonekana hadharani kwa wiki na Watanzania wakaanza kuhoji kuhoji kuhoji. Baadaye waziri mkuu huyu huyu akatoka hadharani na kuiambia taifa ya kwamba yupo na anaendelea na shughuli zake za kila siku. Baadaye Watanzania wakapewa taarifa ya huzuni iliyowaumiza moyo kwa kiwango kikubwa ya kwamba rais wao amefariki dunia. Hili jambo huenda ilizidi kuwapa hofu na makamu wao wa rais.
Mimi niseme tu Watanzania tusiwe na hofu na mambo kama hayo yanapokuwa yametokea, kwamba kiongozi hatujamuona kwenye picha mtandaoni, tunaingia kwenye taharuki ya kufikiri kiongozi ana tatizo kubwa. Hapana, pale kunapokuwa na haja ya kutaarifu Watanzania kwamba kiongozi ana tatizo fulani, basi itataarifiwa.
Serikali ya awamu ya sita ilikuja na swala la tozo kwenye mimala ya simu, kwenye mita za umeme na kwingineko kwingi. Kwa kuwa hizi pesa mnakusanya kutoka kwetu wa Tanzania, ni haki yetu ya msingi kujua ya kwamba hizi pesa zimetumika vipi na zimepatikana vipi. Tangu serikali ianze kukusanya tozo, mmekusanya kiasi gani mpaka sasa?
Kuna jambo moja ambalo ni la msingi wa Tanzania kufahamu. Serikali inapokusanya fedha, inakusanya fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo, na kuna vyanzo vingi vya kukusanya fedha. Kuna vyanzo ambavyo ni vya kodi na vyanzo ambavyo si kodi, vyanzo vinginevyo. Na fedha hizi zinapokusanywa zinaingia katika bajeti ya serikali ambayo inakwenda kupitishwa kama mswada pale bungeni na mswada wa fedha, ambapo tunapotoka pale sasa bajeti hii inakwenda kutekelezwa ikiwa imepata baraka za bunge, kimsingi ikiwa na nguvu ya kisheria. Na njia mbalimbali zinabuniwa na serikali ili kuhakikisha kwamba zinapatikana fedha za kuletea Watanzania maendeleo, kama ilivyokuwa tozo, na watu wakatoa maoni na serikali ikasikiza maoni, ikafanya marekebisho ya kupunguza tozo. Huu utaratibu huu umekuwepo siku zote na utaendelea kuwepo siku zote, na lengo ni kukusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania.
Tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2021 serikali ilianza kuandaa filamu ya Royal Tour iliyogharimu bilioni 7 pesa za Kitanzania. Yaelekea miaka miwili sasa tangu filamu hii izinduliwe nchini Marekani na hapa nchini katika baadhi ya mikoa hapa Tanzania. Ni watalii wangapi walioingia nchini kwa kushawishiwa na Royal Tour na wameingiza kiasi gani hapa Tanzania?
Ndio, niseme tu kwamba filamu ya Royal Tour ilitengenezwa mahususi kuhakikisha kwamba Tanzania inapanda ngazi katika sekta ya utalii, na tumeanza kupima matunda ya filamu ile kwa kulinganisha mwaka uliopita Wa 2022 na mwaka 2023, na tutaendelea kufanya tathmini hiyo ili kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani filamu ile imeweza kutusaidia, na baadaye tathmini ndipo itakuja ili kuona kwamba je, katika watalii hawa waliokuja ni wangapi walivutiwa na Royal Tour na wangapi walikuja kwa mazoea ya kawaida. Lakini kimsingi mpaka sasa tunaona kwamba kuna mabadiliko makubwa katika idadi ya watalii, na hili jambo linaelezwa hata na wanaofanya biashara hii kupitia chama chao, chama cha watu wanaoongoza watalii na wenye mahoteli na biashara za kuongoza watalii, ambao wanasema kwamba kuna ongezeko kubwa la watalii. Na utasikia wakati fulani nchi yetu ikizungumza kwamba tunataka tuvuke lengo la milioni 1. Tumevuka lengo la milioni 1, tunakwenda kujiwekea malengo makubwa zaidi.
Msemaji wa serikali, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Mobhare Matinyi, ninakushukuru sana.
Nakushukuru sana Bwana Odemba.
Nakushukuru sana kwa kuzungumza nasi, nikutakie kila la heri na karibu tena.
Asante sana, nami pia niwatakieni kila la heri.
Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Medani za Siasa. Kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine wafanikisha uwepo wa kipindi hiki, nikianza nawe mtazamaji ambaye kimsingi umechagua kipindi cha Medani za Siasa kwa kipindi chako bora kabisa cha siasa hapa nyumbani. Nikumbushe kwamba tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi. Tosha kusema kwamba kwaheri ya sasa na wakati mwema. Langu jina ni Odemba Chief. Kwaheri ya sasa na wakati mwema.